Kiongozi mmoja anaitwa Rigathi Gachagua alikuja kule kwetu Taita Taveta, akaangalia wajane kwa macho, angaangalia mayatima kwa macho, akawaambia nyinyi hamna shares, hamtapata stima, hamtapata barabara, hamtapata mashule. Akarudi tena akatuambia kama wewe hautoki mlima hakuna maendeleo. Nilihuzunika siku moja. Unajua, mimi najua kuna mtoto wenyu anaitwa Nixon Korir, alikuwa mbunge wa eneo bunge la Lang'ata, lakini Rigathi Gachagua akasimama akasema kama wewe si mtu wa mlima hauwezi pata uongozi Nairobi. Roho yangu ikaumia. Sasa leo nikija huku kwenu nikiona watu ambao wanaamini kwamba kiongozi peke yake mkombozi ni Rigathi Gachagua, natamani niseme vile Paulo aliwaambia Wagalatia, nyinyi Wagalatia, nani aliwaroga? Mlianza na roho, mmemaliza na mwili. Yesu aliingia Yerusalemu, aliona Yerusalemu akalia, akasema laiti wangelijua. Laiti. Nilipokuja Nandi leo niliwaangalia wale ambao wanafikiria kwamba Fred Matiang'i ni mkombozi, niliwaangalia nikalia, nikasema laiti mngejua. Tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, wakati Matiang'i alikuwa waziri wa usalama, na Faruku anakumbuka hii, Daktari William Samoei Ruto alikuja eneo bunge letu kuzika MCA, lakini kwa sababu Matiang'i alikuwa amejaa kiburi kuliko cha Belshaza, akaenda akavunja vunja matenti ili William Ruto asihutubie watu. Eti huyo ndio mnataka kusema ni mkombozi wenyu? Eti huyo sasa ndo amekuwa kiongozi?